Pili kidogo kabla hujarudi kozi wako samani. Hapa kwanza asante sana kamanda wangu Jeje. Bwana huyu ndo mwanamke wa, ukisikia mwanamke wa shoka ndo huyu. Afu bwana sio mwanamke tena, mwita jike dume. Au mabibi na mabwana. Sasa kazungumza kitu kimoja ambacho ni kizuri sana kuhusu watu wa IT. Najua darasa jingine mmelielewa. Mnaweza mkawa mnafikiria ni jinsi gani ya kuweza kututumia hizo video kwa wale watakao kutengeneza. Mimi kesho nitakuja na namba, nitazungumza na mshikaji wangu mmoja aliyokuwa nje ili anifanyie mpango faster, yani wa namba, ili mimi nitakuja na hiyo namba. Kama kuna mtu anaweza akatengeneza hizo video jinsi gani ile mipango ambayo ameizungumza Jeje, alafu mtakuwa mnanitumia mie, ila naweka onyo, yani unanitumia tu video, ukija na maelezo yako mwanangu hapo utegemee kujibiwa. Hilo lifahamike tu live, kwa sababu hiyo namba itakuwa ni ya mkakati tu. Ni hivyo tu. Asante sana kiongozi.
Asante sana. Asante sana Jeje. Asante sana Jeje. Nafikiri umeongea vitu vya msingi sana. Jamani, nafikiri kwa uchache sana ni kwamba tunaona kwamba hapa tupo kwenye Trust Strategies Action. Hii ni live ambayo tutakuwa tuna base sana kwenye mambo ya vitendo. Nafikiri Jeje umetafasiri vizuri sana. Umetafasiri vizuri sana na wengi mmesikia, wengi mmesikia. All in all, wito wangu ni kwamba Jimmy Kraski nitakupa nafasi ya kuongea au sijui nikupe sasa, kwa sababu ni kwa kitu nataka nikiongea hapa, kwa sababu mimi kama nilivyosema nitasimama kwenye trust. Hapa kwenye trust nitaisimamia sana, kwa sababu nakuja kuona kwamba hakuna mikakati ambayo inaweza ikafanyika, hakuna action yoyote ambayo inaweza ikafanyika pasipokuwa na trust. Na hii trust ni lazima tuitilie mkazo sana, kwa sababu tunakuja kuona kwamba hapa kwenye trust ndipo ambapo tunampa adui yetu ushindi asilimia kubwa sana, tunampa adui yetu ushindi. Kwa sasa pasipo kuelekezana vizuri hapa kwenye trust unakuja kuona kwamba tunakuwa tunapata ugumu sana wa kufanikisha mapambano yetu ambayo tunayafanya kila siku, Kwa hiyo ndugu zangu, Jimmy Classic nitakupa nafasi utaongea, kwa sababu hapa nafikiri bado kama lisali moja tazima tutafunga live. Nafikiri live yetu tuna kama saa 3. Kwa hiyo bakiza lisali moja ya kumalizia mimi and then tufunge live. Lakini Jimmy Classic bado hujaongea, kwa heshima yako nitakupa nafasi utaongea, ukimaliza nitamalizia hichi kipengele cha trust. Nitaongea yapo mambo makubwa tu matatu. Maana yangu ni kwamba ili kila mmoja kwenye hizi harakati zetu atambue jinsi gani trust ina umuhimu sana. Kwa hiyo pale ambapo tutaona kuna maswali ya kuuliza, tunaweza tukaulizana hata kwa kipindi kijacho, kwa sababu kama hivi kesho live yetu ni Jumatatu na Jumanne. Kwa hiyo tutaweka mambo hapa sawa. Baada ya Jimmy kuongea, nitaongea hapa kwenye swala zima la trust. Mtanisikiza kwa makini sana. Baada ya hapo tutafunga live. Asante sana. Karibu Jimmy.
Nakubali, nakubali. Sasa nitaongea machache. Kwanza kuna mambo nataka niweke sawa. Pointi ya kwanza kabisa, wanaoendeleza live nyingine waendelee kwa sababu zinasaidia sana. Yaani sio kama eti FD JJ amekuja labda tumekuja kuweka live ya mikakati. Kwa tukifanya live nyingine tumejitenga. Naomba nisaishe kitu kwa sababu kuna watu wachache bado wanafikiria vitu fulani vya sababu mimi nazunguka sana live nyingi naangalia. Huu mkakati uliopangwa na kina Jeje na kina PFD na sisi hapa kuhusu kuwa na live ya mikakati, sio kama PFD alikuja akajiamulia tu yani kujitenga binafsi ajitenge, hapana. Kulikaa kamati kabisa ya wanaharakati wote, kama mnakumbuka, tulikaa wanaharakati wote walikaa.
Jimmy, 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 samahani kidogo. Jimmy, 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 samahani kidogo. Samahani kidogo. Jamani, yani usio unamuuliza mtu kama anataka kupanda. Mtu anataka kupanda atatuma request. Yaani mtu anataka kupanda atatuma request. Yaani usimuulize mtu kwamba nikupishe au hivi, no. Unajua kuna sometime mtu anataka naye asikilize tu. Kwa hiyo mtu ambaye ana cha kuongea atatuma request, atapanda.
Kwa hiyo mimi huku chini sioni watu ambao wana request. Kwa hiyo usimuulize mtu kwamba nikupisha upande au sijui ni, hapana. Ambaye anataka kuongea atatuma request, atapanda. Kwa hiyo jamani, hicho kitu mwe mnakiangalia kidogo ili watu wengine wanakuwa wanatamani kusikia tu. Sasa mnakuwa mnapenda labda nondo zao, wanatamani apande na nini. Ya, kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Atatuma request. Endelea Jimmy.
Kwa hiyo tulikaa live, tulikaa kamati kuu yani tulikaa kamati kuu kama ulivyoona Lissu alivyoongea leo kuhusu no reform no election kwa hajaleta yeye. Kwa hiyo hii unaiona hii live, ndugu zangu wanaharakati wote ambao tunasupport harakati, sio kama PFD na Jeje walitenga tuitenge tufanye a ile kamati wanaharakati wote walikaa na kapitisha issue. Kwa hiyo hii issue sio kama walifanya binafsi kama hii ni issue ambayo tulipanga tukaona ili tuweze kufanikiwa ni lazima tuje na mbinu mpya. Tunakuja na mbinu gani? Kwa hiyo hii issue ilipitishwa na kamati nzima, watu wote walitoa maoni yao, tukaamua tufanye hivi ili kuikomboa nchi yetu. Kwa hiyo point ni hivi, hii live imewekwa kwa asilimia kubwa sana kwa sababu ya mikakati. Nondo mtenda live nyingine hapa, utakuja utatoa ushauri asilimia chache sana, utakuja lakini asilimia kubwa sana ya hii live, ndio maana tunatoa muda mchache sana, yaani kwa wiki ni kama masaa 6 tu, yaani tunatoa muda kwa sababu gani? Hapa tunahitaji mikakati. Sasa point yangu ni hivi, mimi ndugu zangu, ngoja niwaambie kitu moja. Mimi sisemi kuwa swala langu la usalama, ila harakati za TikTok mimi hazinitishii kabisa. Sijawahi kuogopaga harakati za TikTok. Narudia tena, mimi nimeanza kujifunza harakati za ground toka 2015. Kwa hiyo kama nina uwezo kusurvive kwenye harakati za ground, huwezi kunitishia kuhusu harakati za TikTok. Kwa hiyo sitakuja kuacha harakati za TikTok hata unitishie vipi, kwa sababu ground, kwa sababu hakuna harakati ngumu kama za ground. Nimeanza harakati za ground 2015 baada ya kumsupport Mtulia Biafra. Kipindi cha Lowassa kama alivyoongea Jay, tulimsupport Mtulia 2015 Biafra. 2018 Mtulia kaja akatuangusha. Tukarudia uchaguzi hadi akaenda anapigwa risasi Mkwajuni, sisi tunasupport zile harakati. Kwa hiyo Chadema ni chama, mimi kabla kuwa mwanaharakati ni Chadema sana, na naishukuru Chadema kwa kunipa ujasiri, kwa sababu katika vyama ambavyo vimenipa ujasiri wa kufanya hizi harakati ni Chadema. Siwezi kuidharau milele, yani Chadema hata iweje, siwezi kuidharau kwa sababu ndio imenipa huu ujasiri wa ground. Na katika watu ambao hadi juzi nimekumbuka nilitamani kulia ni mtu kama Soka. Nilitamani sana tupate watu kama Soka kama mimi, kwa sababu Soka ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa ground sana, ambaye alikuwa jasiri sana. Kwa sababu Chadema, juzi niliwaambia Chadema, kwa sababu mimi ngoja niwaambie issue moja. Juzi na jana baada ya kutoka kwa sababu mimi naenda sana mahakamani, unajua naenda sana kwenye issue, kwenye kesi ya Lissu. Unajua mimi issue ya Lissu inaniumiza sana. Kuna watu nichati nao nikawaambia issue ya Lissu inaniumiza vibaya sana ndugu zangu. Mimi Chadema tuna WhatsApp tunachati sana. Niwaambia, nilitumia bisa na nikawaambia bisa, nikamwambia hivi, ndugu zangu, naomba kitu kimoja. Fanyeni vyote tuweke uoga pembeni sasa hivi, tutoke tumpambanie Lissu, kwa sababu Lissu ana mambo mawili sasa hivi tu, hakuna mengine ya Lissu. Ana mambo mawili tu. Sasa hivi Lissu ana vitu viwili tu. Samia aamue au si tuamue, sio mahakama. Mahakama haiwezi kuamua tena jamani, hebu tuelewane hichi kitu. Mahakama haiwezi kuamua tena, tushaona jamani, wanatuzuga, wanatupotezea muda. Kwa hiyo kuna mambo mawili tu, tuamue sisi.
Wewe acha story.
Afu wewe tulia, umesikia? Tuamue sisi au aamue kimama. Sasa tusikubali aamue kimama, kwa sababu kimama je, kimama 2030 tuna muda kuamua sisi mapema mno. Ndio maana tukaja na hii live ya mapema mno. Kama unajijua wewe ni mtu wa ground, kuna vitu lazima sasa hivi uvifanye, usipoteze muda tena. Ni lazima kwanza wewe unafanya research mtaani kama anachokifanya sasa hivi. Sasa hivi mimi nimejitolea, yani mimi nimeamua kabisa nijisacrifice maisha yangu, yani nitalinda usalama wangu, lakini nimwambia Bi Chadema, ndugu zangu, tutapigana mtaani, tutapigana fimbo mtaani. Nimwambia kabisa mtaani tutapigana, hatutaki tena uzembe sasa hivi, hatutaki tena ujinga. Nimwambia kabisa hata Chadema, nikamwambia kama ni muoga, yani wewe kama ni muoga sijui kajifungie sehemu gani, yani hatutaki tena ujinga mtaani, kwa sababu tunasafiri. Issue ni hivi, mimi sasa hivi napita, sasa hivi na program za kupita mtaani kila sehemu kuhamasisha, yani usipite mtaani kumhamasisha vijana eti kaandamane, hapana. Kuna tekniki za kupita kufanya research kwa vijana. Vijana sasa hivi wanahitaji research, upite research kwa sababu sometimes unaweza kupita mtaani, unahitaji kuongeza namba ya vijana, unafanyaje? Unaangalia kila vikundi vya vijana, unaingia na gia gani? Kwa mfano kuna gia ambayo nimeweza sana kukota watu ya issue ya nani? Issue ya elimu. Nimeweza sana kuokota watu kuhusu issue ya kusoma. Sasa hivi ukiangalia elimu, ukiangalia sasa hivi elimu hii elimu wazazi wengi sana wanatoa hela nyingi sana shule. Sijui mitihani, sijui past paper, sijui nini, sijui nini. Kwa hiyo wazazi sasa hivi wanaichukia sana serikali kutokana na huu ujinga wa kutoa hela. Mtu anakuambia ni bora mtu asome private kuliko asome shule ya government. Kwa hiyo tunafanyaje? Unaangalia kila kikundi unaenda na gia gani ya kuwatia watu wasili.
Hiyo ndio research ambayo inabidi tufanye sasa hivi, tuongeze idadi ya watu mtaani. Hakuna tena muda hakuna sisi hapa, mimi sina muda tena wa nondo muda huu. Sasa hivi nina muda wa kutembea mtaani na kufanya research. Ndio maana kuna mipango nimesema nahitaji kufanya kitu ambacho mwezi wa 10 nitakuja hapa na mthamini. Nitafanyaje? Sasa hivi nahitaji kuongeza idadi ya watu ambao nipo nao sasa hivi. Ndio jukumu langu mimi sasa hivi nimejipa. Nataka hadi mwezi wa 10 nijue nina watu wangapi. Ndio maana nikasema hivi, mimi sasa hivi watu wa TikTok kidogo ambao nilikuwa zamani najua watu kwa organize tukafanya kitu, nimejitoa kidogo watu wa TikTok sasa hivi. Sasa hivi nahitaji kuongeza namba kupitia watu wangu ambao najua nipo nao mtaani. Tunajua itakuwa ni rahisi sana. Watu wa TikTok watanichelewesha, nimeona hicho kitu. Yaani kuna watu ambao mzamba hapana kitu mkacheki wanakupotezea muda mrefu sana, nitachelewa. Nilichofanya mimi sasa hivi, wanangu wote tutakuwa tunawasiliana, tunasaidiana vitu vingi sana, tunakutana, lakini kwa sasa hivi kuelekea mwezi 29 sasa hivi nitaorganize na watu wa mtaani sana kuongeza namba. Itakuwa ni rahisi sana mimi kufanya kitu. Kuna mtaji nikishaupata tu itakuwa ni rahisi hata kuanzisha kitu fulani. Kwa hiyo msishangae hata baadaye ukashangaa masikia Jimmy Classic washaanzisha kitu fulani. Tukishafika 100 100 ngapi? Tushafika 100 tu 80. Yaani kishapata mtaji watu 80 au 100. Nishamaliza mimi. Mimi sio mwenzenu tena. Yaani sihitaji tena. Kwa hiyo sasa hivi na jukumu zito. Nimejitolea kwa sababu sasa hivi nimeumia sana kinachoendelea. Ndugu zetu sasa hivi wapo ndani. Kuna ndugu zetu sio kina Wana nimesikia sio nani, nimesikia hata juzi wapo ndani. Kuna zetu sasa hivi wamewekwa ndani. Tunafanyaje? Kule ndani hakutaki. Kule ndani sio kuzuri ndugu zangu. Sisi tupo nje sasa hivi inabidi tujitoe. Sasa hapa mimi naongea na watu ambao wapo ground. Oh, sio kina PFD. Sasa hivi PFD tuna jukumu sana la kutembea. Usijifungie ndani. Yaani wewe sio mwanaharakati. Unapojifungia ndani wewe ni mwanaharakati gani? Wewe upo ground unajifungia ndani. Huu ni hatutaki kitu. Kwa mfano mimi juzi nimeenda Kariakoo kwa wanangu fulani Kariakoo. Nimefika nikawagusia nikamwambia hivi, kwa mfano sasa hivi wakatokea watu 100. Usiwaambie watu sijui kaandamane, a kwa sababu sometimes unalinda usalama wako. Lakini kuna wanao ambao wanajua kabisa Kariakoo mimi nawajua, kwa sababu kama mtu ni mtu wa kutembea, kuna wanao Kariakoo najua, au kuna washikaji wa barabara wanakaa nini. Unafika sehemu mnapiga story, unawaingizia, unafanya research ili ujue kwa nitafanya, ili ujue unajiandaaje. Unaambia kabisa kwa mfano sasa hivi kuna watu 100 wakatoka wakafanya kitu fulani. Nyie mtatoka, unafanya research hizo, usiwaambie tu kaandamana. Unaenda sehemu, mimi naingia sehemu za betting. Nikifika naambia watu, mzee una beti, wewe unaweka 500, mzee una beti timu ngapi? Wewe ni umaskini bro. Unafanya unawatia watu, yani unaingia kila sehemu unawatia watu hasira. Lakini hicho kitu kile na mtu mmoja, ni lazima tugawane haya majukumu. Ni lazima tugawane haya majukumu mzee. Sasa hivi sihitaji tena kukaa issue ya vipeperushi, issue ya matusi mtaani, mtaanza kuona kuanzia mwezi, nishawaambia kuanzia mwezi wa 9 ndio mtaanza kuona mtaani. Yaani sisi tunajiandaa, tuna kama wiki moja wiki mbili za kuweka za kubandika mtaani vipeperushi, ndio mtaanza kuona sasa video nini. Hiyo issue tushajipanga sasa hivi. Lakini issue nyingine ambayo tunajipanga sasa hivi, tunahitaji kuongeza mtaji wa watu. Tunawapataje? Sihitaji mtu kutoka TikTok mimi sasa hivi. Hawa wanangu kina PFD tunaendelea kukutana, tunaendelea kutoana ushauri. Mimi sasa hivi nikiwa na shida nitamcheki PFD inbox, wao mwanangu nifanyeje kitu fulani, nitamcheki jeje anishauri tu kwa kufanya kitu fulani ili niweze kuongeza namba. Lakini ili niweze kufanya fast sasa hivi nishaona ni lazima niongeze namba kupitia mtaani kwangu, kupitia watu ambao mimi nawajua, ili iwe rahisi sana kupata, kwa sababu tunakuwa tunaaminiana kirahisi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kufanya mwezi 29 kitu. Hatuhitaji tena kupita huu mwaka, hatuhitaji tena kupita bila kufanya kitu. Yaani huu mwaka ni lazima tukisha tunapata ukombozi. Tunafanyaje? Ni lazima tuwe rest wanangu. Ni lazima tuwe rest. Ndio maana kama wewe ni mtu wa ground kweli, unajamii wa ground, hii live unapoanza Jumanne au Jumanne lazima uje huko. Huwezi kuniambia ni mtu wa ground kuna live afu ukaenda live nyingine ukaacha live. Hii ndio live ya mikakati sasa. Sasa unajiita mzee wa ground afu kuna live, upo live nyingine kabisa ni pasho kwa hapana. Unapoona kabisa ni mtu wa ground lazima uje live hii kila Jumanne au Jumanne ili tudiscuss tunafanyaje. Kwa hiyo point yetu ni hivi. Chadema mtafanya mkutano kesho, mtafanya nini mwezi ujao? Tunaomba kitu kimoja, Chadema kama mnanisikia, mimi mwenyewe ni Chadema damu, lakini tuwe serious tukamtoe tu, tuwe serious tumpambanie huyu mtu. Tunampambaniaje? Sio, hatuhitaji maandamano ya chama. Nishawaambia kabisa, hatuhitaji mlete maandamano ya chama. Hatuwezi kumtoa kwa maandamano ya chama. Sisi hatuna chama. Lakini tunafanyaje? Tunahitaji support mtaani huku huku kwa sababu tupo na nyie. Mimi tupo nao mtaani kabisa. Lengo letu ni moja, kwa sababu wewe huwezi kuwa Chadema afu ukasema simpiganie Lissu. Wewe ni Chadema, lazima mpiganie Lissu. Kwa hiyo ili tufanyaje? Ni lazima tu support, tuongeze namba huku. Kuna baadhi ya Chadema wanajua kuna uchama sana na mikutano mingi mingi. Ya nini sasa hivi? Sasa hivi hatuhitaji mikutano mingi sana ya chama. Tunahitaji haki sasa hivi. Mikutano itasaidia chochote. Mikutano sisi tuna mkutano fulani sisi Temeke sisi unaenda tu, lakini tunahitaji action nyingi. Tunahitaji vipi? Tunahitaji Chadema nyewe wenyewe mje mtusupport ndugu zangu, kwa sababu tunaenda kumpambania mwenyekiti. Hatukubali, na mimi nishasema, yani nishasema nimeitoa, yani asilimia kubwa nimeshajitoa kabisa, lazima nimpambanie huyo jamaa. Yani leo imeniuma sana juzi na leo, yani kitu anachokifanya leo kasimulia story, yani imeniuma vibaya mno, kwa sababu moja ya watu ambao wamenipa ujasiri kuingia kwenye harakati ni mheshimiwa.
Huo ndio kweli. Yaani mmoja ya watu ambao wamenipa ujasiri yani wa kufanya hizi harakati ni Lissu ndio. Yaani mimi nikimkosa Lissu, yani kwa maana kisha na kushuka yule mtu hayupo, mimi nitashuka kwa asilimia kubwa sana. Naongea ukweli kabisa, naomba mnielewe hicho kitu. Yaani jamaa kama siku kesho hayupo kwenye hizi harakati, nitashuka sana, yani kwa asilimia kubwa nitashuka. Nitafanya harakati ila nitashuka sana. Kwa sababu ni mmoja ya mtu ambaye ni role model wangu toka miaka hiyo alipo ujasiri. Kwa hiyo ni lazima nihakikishe mimi nampambania yule mtu, ni lazima. Acha kusudi katiba mpya nini, okay, ni muhimu. Lakini sasa hivi asilimia kubwa sana nimebezi na hasira na kila kitu na kuitoa kwa sababu yule jamaa. Ni lazima nihakikishe tunampambania jamaa. Tunampambaniaje yule jamaa? Sisi wenyewe tunataka tuamue sasa hivi. Mwanangu PFD au ni majukumu ambayo inabidi sasa tukabidhiane mzee. Ni lazima PFD sasa hivi tuzue sana mtaani mwanangu. Tuwainde usalama wetu, lakini lazima tuzue mtaani. Tutafute vijana mwanangu. Tuwape watu sumu mwanangu. Tunapata vipi sumu? Ongeza namba mzee kupitia hata kama kuna mtu wa chama sio chama gani mzee. Ongeza namba mzee. Ili tuweze kufanikisha lengo letu mwanangu. Hatuhitaji. Kwa hiyo mtu anapokuja anapokuambia oh sio TikTok sio kwa makini na kucheka tu. Mimi TikTok najilinda, lakini mimi nakucheka kwa sababu mimi nafanya harakati za mtaani mzee. Yaani hapa kwenye mimi nipo ground alafu unaniambia TikTok ndo nini mzee? Mimi nafanya issue za ground kabisa, natembea mtaani na najisafia maisha yangu alafu unaniambia na sitahama nchi wala mkoa. Yaani mimi naambia kabisa ukweli. Sihami nchi wala sihami mkoa mzee. Hiyo sio harakati. Yaani mimi mwanaharakati afu nihame mkoa. Mimi nitabaki hapa hapa Dar. Nitabaki Dar na siwezi kuhama nchi. Nitabaki mkoa wangu na nitabaki hapa hadi tupate ukombozi. Siku ambayo utaona jamaa kaacha harakati, yaani utajua sasa jamaa kapati kaacha harakati. Nimefukiwa chini. Yaani siku ambayo nimefukiwa chini au tumepata ukombozi ndio siku ambayo nitasema nimeacha harakati. Lakini mambo mawili ya kuonyesha harakati ni hayo tu, siwezi kuacha harakati milele mpaka naingia kaburini. Huwezi kuacha harakati wa kutishiwa message mzee inbox. Wewe sio mwanaharakati bro. Mbona tunatishiwa si message kibao, tunatishiwa kile ambacho kuacha. Yaani unakuja sasa hivi unaacha harakati, ah natishiwa sana sio nini. Wewe sio mwanaharakati mzee. Hamna ambaye atishiwi hapa. Unashaji harakati unasaidia wenzako mzee. Yaani mimi siwezi kurudi nyuma kwa sababu kuna watu kibao tuangalia sisi sasa hivi. Na tunarudi nyuma sasa kwa mfano. Yaani tushaenda vitani tuko mbele kidogo, turudi nyuma. Sisi tupigane kama unavyoona, yaani tupigane kama unavyoona. Tushirikiane. Muda huu tunahitaji kushirikiana. Kwa hiyo live nyingine mimi naziheshimu sana kwa sababu live ndio kila kitu mzee. Hata kama unapiga nondo unafanya live ndio kila kitu kwa sababu live inatu organize. Sometimes tunahitaji labda michango kusaidia wenzetu kufanyaje kukutana. Kwa hiyo live lazima ziwepo mzee, lakini hii live ya sasa hivi tunahitaji mipango mzee. Unapomwona Jimmy Kaji hapo juu anataka hamasishe kitu fulani kuhusu mtaani. Kwa hiyo wanangu, kitu ambacho mimi nimegundua tupo ground wachache sana TikTok, kwa ndio ukweli. Lakini sisi tufanyeni kitu wanangu. Sisi wachache tufanyeni kitu. Tunafanya kitu vipi mzee? Tubezi sana na issue za ground wanangu. Tubezi sana na issue za ground. Tutembee sana wanangu. Tuongeze namba wanangu. Yaani kufika tarehe 29, yani chini ya tarehe 29 tuanze kufanya vitu mzee. Unafanyaje vitu? Lazima upange kama una wako. Mimi sababu kuna watu ambao wanasema washaorganize wenyewe TikTok, washakutana kabisa hivi hivi na hivi na hivi. It's okay. Mimi na support harakati zote. Mimi kama mmekutana mshajuana hivi na hivi na hivi, it's okay. Lakini mimi sasa hivi sihitaji kujuana na mtu yoyote. Sasa hivi tuwasiliana tu na PFD kama hivi kutafuta shughuli hivi na hivi, lakini sasa hivi ili niweze kufanya kitu nishajua kwa haraka sana. Nahitaji kuongeza namba mtaani kwangu, nahitaji kuongeza namba kwa watu ambao najua itakuwa ni rahisi sana, nitarahisisha mimi hapa, nitafanya vitu vingi mno, nishajua hivi vitu na uwezekano upo, na nishaona
Inaitwa Family Big Family. Ndio ya kwanza kuja kama family.
sura mzee. Hajaja humu ndani kuja kutafuta maarufu. Kama unataka kutafuta maarufu weka kaa na bibi yako mzazi. Sisi tumekuja huku kusacrifice maisha yetu. Yaani hatujaja hapa kutafuta maarufu mzee. Hatujaja hapa kuuza sura kwenye hizi live. Tumekuja hapa kwenye mapambano. Tumekuja hapa kujitolea. Tumeshajitoa. Yaani sisi tumeshaamua kujitoa mzee. Tumeshaamua kujitoa lolote lile mbeleni mzee. Utalinda usalama wako, lakini lazima tujitoe. Hakuna mwanajeshi ambaye atasema sasa hivi naogopa nimerudi nyuma. Wewe sio mwanajeshi, tunakutoa kabisa. Usituletee habari hizo. Hakuna mwanajeshi yote atakuja hapa nimetishiwa sio nimeacha. Hakuna kitu kama hicho mzee. Mwanajeshi songa mbele hata kama unatishiwa. Sisi tupo ground na tunatishiwa na watu kibao nini. Sometimes unaona kabisa ah, mbona sema usalama wangu, lakini bado tutasonga mbele, siwezi kurudi nyuma. Siku ambayo
Kuna hizi za
kwa namalizia, naomba nimalizie sababu muda mchache, naomba nimalizie. Kwa hiyo point ni hivi. Point ni hivi ndugu yangu. Maandamano yapo hivi. Tusichanganye watu. Kuna watu mpaka sasa hivi wameweka 98 sijui profile nini, nikipita naona kuna watu wanapita chini. Watu wapo, unajua watu wapo serious bado. Kuna mtu bado yupo 98 sasa hivi. Ndio maana kurudishana nyuma. Nani toa profile hiyo mtu hata uweke picha ya kitu gani? Ni watu wote wanazungumzia wapo serious jamani. Sio naweka naye kazi gani tushasahau. Tuna promote tarehe 29 mzee, weka tarehe 29. Weka hata profile nyingine mzee, sio lazima, lakini nani ya nini sasa? Toa, yani Tunarudishana nyuma vitu vya kijinga sana. Toa, haina haja tena mzee. Sisi tuna tarehe 29 leo tufanye kitu na hatuhitaji kusema eti mpaka AFCON. Hakuna. Tunashinda hiyo siku. Kama una mikakati kwa nini useme mpaka AFCON mzee? Mwanangu PFD, hakuna haja ya kusema eti hadi AFCON. AFCON ya ni mbali mzee. Yaani unawaza AFCON yetu kuna watu hapo ndani mpaka sasa hivi mzee. Unawaza AFCON kuna watu wanateseka ndani wanatuangalia sisi hapo unawaza AFCON. Tunasema hivi, hakuna. Tunasema hivi hakuna AFCON. Mo 29 tunafanya kitu. Yaani hata kama sio yani point ni hivi. Na ngoja niwaambie kitu kimoja. Yaani tutakuja na mbinu nyingine tofauti sana wanangu. Yaani labda niwaambie jamaa watu nani watu wanatuvizia kwa tarehe 29 watajaa wengi. Yaani mzee mkaja tarehe 29 ikiwa tumewaandaa tu watu ukashangaa tu washaanzisha tarehe 20, ukashangaa tu wameanzisha tarehe 25, tarehe 26.
Nimetoka jisebula.
Yaani tekniki ambayo tunakuja sasa hivi itakuwa tofauti sana. Yaani tushinde tuwe wengi barabarani. Yaani uka point watu tarehe 29 mkajia barabarani wengi, polisi mkashangaa tu wanaandaa tarehe 26. Washangaa tu wameshaja barabarani. Kikubwa ni hivi kwa point watu wawe tayari. Yaani kuwapanga tu watu wawe tayari kwa tarehe 29 kwa jambo fulani. Kwa hiyo ukajipanga tarehe 29, kumbe wauni tayari tumeshajipanga kama 200 hivi tunaanza tarehe au 100 tunashangaa tarehe 27 tupo barabarani mzee. Watu sasa hivi wengi wana hasira mzee. Tutembee na huu upepo sasa hivi tutashinda. Tutashinda. Kwa sababu sasa hivi kuna upepo mwingine umekuja, watu wana hasira sana wa hii issue ya mkuu wa mkoa aliyoleta. Watu wana hasira mno sana sasa hivi. Hii issue ya mtu eti lazima uende Mbezi ndio upande gari. Yaani wewe ukiwa Chanika ukiwa wapi lazima basi liende MT liingie utoe 300 ndo. Watu wana hasira vibaya sana.
Ilikuwa kama inaandikwa hizo.
Sasa hii tushinde tunafanyaje? Tunatembea na huu upepo, watu sasa hivi wakiwa na hasira. Watu sasa hivi wana hasira vibaya mno mtaani. Yaani sasa hivi watu wana hasira vibaya mno mtaani. Kwa hiyo ni lazima ufanye research ukiwa mtaani. Kwa hiyo wanangu, sisi tutapanda live kwa wiki mara mbili. Kwa hiyo mimi sasa hivi sitaingia sana live. Live utaniona sana sasa, utaniona sana live. Lakini kwenye mikakati mzee, utaona wewe utashangaa tunaona matukio, utashangaa tunaona vitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ngoja ianze kufika mwezi wa 9 hapo utasema jamaa vipi. Ukishaenda kufika mwezi wa 9 ndio mtaona matusi mtaani, mtasema ah, jamaa alikuwa anamaanisha mzee. Hapa tunajiandaa sasa hivi mzee, tunajiandaa, tunaweka budget kwa sababu hivi vitu vinahitaji hela, vinahitaji nini, vinahitaji muda, vinahitaji mkeshe, mfanyeje? Tunajiandaa, yani tuna kama wiki. Usio na yani kwenye ukombozi hakuna haraka. Sisi hatuna haraka. Tuanze mapema hapana. Tunajiandaa kabisa maandalizi. Tukianza matukio tukianza tu mzee matusi mtaani. Hiyo ni direct moja kwa moja turudi kama mimi. Kwa hiyo na hapa moyo ndugu zangu kuwa tutashinda. Asikwambie mtu oh sijui nini nini. Hizo kauli hakuna mzee. Yaani tunasema hivi.
Yeah, asante sana, asante sana Jimmy. Nafikiri tumekusikiliza vizuri sana na watu wamekusikiliza. Unajua tunaposema ujasiri ndo kitu ndo kama eti kwa mfano ndo hapo jinsi alivyokuwa anaongea Jimmy. Unajua mimi kwenye maisha yangu sipendi kumuuzia mtu uoga. Sisi binadamu tunatofautiana. Sisi binadamu tunatofautiana. Wewe inawezekana una roho ya uoga, mimi na roho ya ujasiri. Wewe inawezekana hauna roho ya kujaribu, mimi na roho ya kujaribu.
Ile mtu alikuwa ashakufa.
Kuna mtu yeye kitu kinachoitwa kifo kwake ni kitu cha kawaida sana tu, kwamba anajua kwamba the day has come, nitakufa tu. Lakini kuna mtu yeye maisha yake anaishi kwamba hajui kwamba kesho au kuna siku inakuja atapoteza uhai, anajua labda ataishi milele, anakuwa mimi naogopa hivi, mimi naogopa hivi. Sasa maisha yangu aga sipendi, yani kwenye mapambano kama haya sipendagi sana kumuuzia mtu uoga, kwa sababu kila hebu angalia kama Jimmy anavyoongea. Ndio maana nikasema mikakati inadili na watu wa ground.
Huwa sasa hivi
Angalia mtu kama huyu Jimmy yuko ground. Huyu Jimmy nishe kuongeaga naye sana,
watoto wengi.
akaambia brother, mimi sio muoga.
Ndio maana watu
Alafu usifikiri labda mimi navyoongeaga hivi labda nimejiachia sana bro, niko makini more than you think. Mtu kama huyu anakuwa anaelewa sana anachokifanya. Sasa ndugu zangu, muda umeenda sana na natamani nitoe nafasi, ila nilikuwa nataka nizungumzie, nafikiri mimi sijaongea, tulikuwa tunasikia sana darasa kwa Jeje hapo, kaongea vitu vya msingi sana.
Ikijayo
Unakuja kuangalia kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikiangalie sana kabla sijakupa nafasi, sirudi nyuma. Unajua mimi waga naongea kitu kimoja.
Nadhani kama kutoka Nairobi kuja Mombasa haina.
Mimi waga naongea kitu kimoja. Nafikiri na nitoka mwanzo nimekuwa nikisimamia sana hapa. Tunaweza tukaangalia, hebu tuangalie matukio ya Sabasaba, ya taharuki ya Sabasaba. Ukiangalia taharuki ya Sabasaba, Almost unaweza kukuta kama watu waliofanya, kwa wale ambao walipata ujasiri wakafanya ile issue, nafikiri taharuki kubwa iliyofanyika Sabasaba ni vipeperushi. Wale ambao walifanya hiyo kazi ukija kuangalia ni watu wachache sana, sidhani hata kama 10 wanazidi. Lakini sisi huku kwenye Nondo tukiwa tunapigiana kwenye hizi live zetu, kama let's say hapa kuna watu 157, kuna watu 154. Kuna vitu ambavyo ameviongea Jeje hapo, ni kitu ambacho mtu mwenyewe anaweza kufanya peke yake peke yake, lakini unaweza kuja kukuta kitu alichokiongea Jeje, tukamwambia jamani, tunapeana siku 3, hizi siku 3 zikapita, utaona kijafanyika kitu chochote. That's why I don't believe. Mimi ndio maana siamini katika watu wengi kwenye live yangu hata siku moja. Yaani mimi naamini wale watu wachache ambao wako tayari kunisikiliza. Mimi sio mpenzi wa wasikilizaji wengi, alafu kwenye vitendo wachache mno vinafanyika. Unakuja kuona wengi wanasikiliza tu, wengi wanasikiliza tu. Kwa hiyo mimi huwa ni mpenzi sana wa wale wachache ambao wanajua ni kwa nini niko hapa.
Nataka nichekeni hapa barabarani.
Lakini pia sio kwamba watu wengi hawahitajiki. Watu wengi wanahitajika kwa sababu ya kupeleka taarifa. Kwa wanapokuwa wamejaa wengi, kuna wengine kazi yao ni kupeleka taarifa, ni kuhakikisha taarifa inatembea. Kama tumekuja na jambo letu la mwezi 29, watu wanatembeza, watu wanatembeza, watu wanatembeza. Kwa hiyo unakuja kuona faida ya wengi, watu wengi watapost. Lakini kwenye swala zima la ujasiri, swala zima la action, hapa wanahitajika watu wachache sana, ambao watu kama wakina Jimmy hapo unasikia jinsi wanavyoongea. Yaani kuna mtu ukimsikiliza unajua kabisa huyu anaongea anachokijua. Yaani huyu anaongea kwa experience. Yaani yuko sehemu ambayo anajua mazingira yote, jiografia ile eneo lote yupo. Kwa anachokiongea anakijua. Watu kama hao mimi waga na watu kama waga ni wachache sana. Watu kama hao ni wachache sana. Unaona? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni jinsi gani ndio maana waga nasimamia hapa. Hata ukiangalia katika mikakati ambayo inaendelea.
Huyu ashuka iwa.
Yaani unakuta unaenda na mtu sehemu au mtu anakuja sehemu, yaani hutumii nguvu kumueleza, yaani anajua kwa nini nimekuja. Yaani kinachofuata pale ni mambo mengine yanaendelea. Yaani unakuja kujikuta kwamba wale mliopo ndo hao hao mnafanya kile kitu ambacho mnaambiana. Hii inakutengenezea wepesi sana.
Yaani pesa anayo lakini ana
Kwa mimi kwenye live yangu mara nyingi sana huwa nahitaji watu wajasiri. Wale watu ambao wanasikiliza na wanaweza kufanya, ndio waga nadili sana nao watu. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba imani yangu imeniweka hapo. Kwenye wengi kuna mengi. Kwa mimi nikikuta kwa mfano kama live ina watu 20, huwa naiamini sana kuliko nikute live kuna watu 700, kuna watu 1000. Yaani nikiongea sehemu ambapo kuna watu 20, watu 30, huwa naamini sana wale, yani wale wamekaa wanakusikiliza na wanapenda kile unachokiongea. Kwa sababu kuna wengi mbona hapo watu wamejaa sana, watu wanakaa wanasikiliza, wanasikiliza. Lakini wengi wanapokuta kuna live na watu wachache, hapa mna issue anapita. Hapa mna issue anapita. Kwa anapokuta wale watu wachache anakaa na kusikiliza. Yeyote ambaye unafungua live, amini sana. Yaani hao wamependa hicho unachokifanya. Kwa sababu mimi nakuja kuona hata kwenye vitendo wanafanya watu wachache. Hebu angalia tunaiongea hapo, kuchukua space tu kaandike hivi. Yaani tukisema hapo angalia reaction ya watu kwa ground ni wangapi wataofanya.
Nataka nikija
Utakuja kuona, utaona video moja, video mbili.
kuniago, nikija kesho kutwa saa 10 ndo nitafika huko, sitakuwa na pesa taxi.
Kwa unakuja kuona kwamba katika wale watu 700 hasa kwenye live yangu mimi, katika watu 147 mko hapa, kumbe unaweza kukuta wawili tu.
Najua wote tumenunua mko kwa huko, nije nichukue hapo nipatie hapo nje, alafu
Kwa sababu na mimi waga nadili sana kwenye masuala ya action sana, hapa ndo niko hapa.
nitabasamu na
That's why unakuja kukuta mtu anaongea kitu ambacho tayari ana experience nacho.
yake.
Sasa ndugu zanguni, nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu trust. Na mimi binafsi bahati mbaya sana huwaga naona watu wakishakaa sana akili zinakuwa zimechoka. Yaani hapa nilikuwa nafikiria labda mimi hii trust niizungumzie kesho. Nilichokuwa nakifikiria mimi, kwa sababu naamini saizi watu akili inakuwa imechoka, umesikiliza. Mimi waga naamini sana mtu anapokuwa ni pale ndo umefungua live yale masaa matatu ya mwanzo, yale masaa mawili ya mwanzo yale. Mtu akili yake inakuwa kabisa yani imetulia. No. Yaani mimi ukiona naongea kitu kwenye public wewe ni rekodi.
Hata Jeje nafikiri tu yani ukiongea kitu public inamaanisha unataka kirekodiwe. Kwa hiyo nyote ambao mnarekodi jamani, msijisikie vibaya. Ukiona live umejisikia kurekodi, mnafanya kazi kubwa sana. Unafanya kazi kubwa sana kwa hiyo rekodi. Mimi napokuja live nazungumzia kitu kwenye live. Yaani ukisikia nazungumzia kitu hapa, ujue nataka hicho kitu kitembee. Yeyote atakisikia, adui nani akisikie. Ndio maana kama unavyoona kwenye hii live ambayo nimekuja nayo sasa hivi nimesema ni trust strategies action. Kwenye action huwezi kufanya kabla hakuna strategies. Umeona? Na strategies haiwezi kufanyika pasipo trust. Sasa hii trust ndo ambayo naishikilia sana. Kwa sababu strategies nimeshasema kabisa sitokuja kuongea mkakati wowote kwenye public. Kwa sababu tayari tumeshamjua adui yetu anavyodili na sisi. Kwa hiyo mkakati wowote sitokuja. Sasa hapa kwenye trust, zile cell structure ambazo zitatengenezwa sio lazima kwangu tu, kwa PFD cell structure ziko nyingi. Kila mmoja ana uwezo wa kutengeneza cell structure, tushaielezea sana. Sasa zile cell structure katika ile trust ambayo tulikuwa tumeifanya, kwa mfano kama mtu anakuja kuongea hapa na anasema kabisa kwamba mimi na watu, let's say ameongea hivyo, ana watu na nini, huyu mtu mimi sina ulazima kwamba wale watu wake waungane na mimi, no, na wala sitaki kuwajua watu wake. Lakini huyu mtu kwa sababu malengo, ndio maana nikasema hivi, kwenye mapambano yote ya haki ni kitu cha kawaida sana kutofautiana mitazamo, lakini ni kitu kibaya sana kutofautiana malengo.
Pilipili hii yangu ndo ilikuwa
Let's say hapa tulipo sisi, mapambano yetu ni kuitoa CCM, mapambano yetu ni mwaka 29. Lazima wote kwa nafasi yote lazima tufocus, tuforce, tuipe nguvu hii mwaka 29. Lakini kwenye mitazamo hapo kuna utofauti mkubwa sana ambao tunaweza tukatofautiana. Basi ndugu zangu, nipeni nafasi, nataka niongee kuhusu trust. Nitaielezea nani zake tatu, na baada ya hapo nafikiri ikifika saa 5 kamili tutafunga live. Kwa yote ambaye atakuwa anataka kuongea ataongea kwa uchache and then tutamaliza. Sasa nisikilizeni hapa kwenye trust. Hapa kwenye trust vitu kama mmemsikiliza Jeje kwa umakini sana. Na mimi wote mnao rekodi naomba mnirekodi. Yaani naomba mnirekodi vizuri sana. Mimi ukiona kitu nakiongea nakiongea public nakuwa nahitaji nirekodiwe. Ili nini? Kitembee, yani kifike mpaka kwa Mafwele, kifike mpaka kwa Msigwa akisikie. Lakini kama kitu sitaki kiende huwa siwezi kuongea public hata siku moja. Kwa hiyo ndugu zetu wote ambao mnajitolea kurekodi, namuona machozi hapo, unafanya kazi nzuri sana, unafanya kazi nzuri sana. Naelewa kurekodi. Alafu rekodi zako waga unazikata kabisa, yani mtu unakaa unasikiliza. Kwa hiyo na wote ambao mnarekodi mnafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo naombeni mnirekodi. Mimi nawaruhusu, naomba mnirekodi. Ambaye ataweza kunirekodi anirekodi, ambaye ataweza kuposti aposti kwa mapenzi yake vizuri, ili mambo yaende. Kila mmoja kwenye haya mapambano ana umuhimu wake. Wewe ambaye una tap tap una umuhimu, wewe unakuja kusikiliza, yani kazi yako ni kusikiliza. Na kuna wengine hapa unakuta kabisa wamefungua huko Bluetooth, wameconnect na speaker, wanawasikilizisha watu. Na wenyewe wanafanya kitu kikubwa sana, wanafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo na sisi wote ambao tunaongea, tunafundishana, tunapiga nondo, tunamsema chura kiziwi, tunafanya nafasi, tunafanya kazi kubwa sana. Sasa hapa kwenye trust tusikilizane kwa makini sana, na hii ni kwa wanaharakati wote, inatuhusu wanaharakati wote wapigania haki. Hapa kwenye trust lazima tusikilizane kwa umakini sana, na nitaendelea kuisisitiza, nitaendelea kuisimamia. Sifa ya mwanaharakati ni msimamo. Kwa hatua tuliofikia, nimeona kuna haja ya kupiga kelele trust. Haijalishi tapingwa kwa kiasi gani, haijalishi nitaambiwa tutakamatishana sijui nini. Sasa ndo hapa unisikilize vizuri sana, ndo hapo unisikilize vizuri sana. Pale utapoona kuna ukakasi, basi niulize swali. Majibu yangu ndo yatakufanya wewe ujue kwamba hichi ninachokiongea na uhakika nacho. Moja kwa moja twende kwenye trust. Umeona sasa bwana Filipo hapo nimeshamgusa hapo, kumbe anasikilizisha watu. Sasa twende kwenye trust. Ndugu zanguni, tunaposema trust ni kuaminiana kiusalama. Kuaminiana kiusalama. Hatuwezi kufanikisha mikakati yoyote, hatuwezi kufanya hizi mbinu zote ambazo Jeje amejitahidi. Okay, Jimmy Classic, hatuwezi kufanya hizi zote ambazo Jeje amezielezea hapo pasipokuwa na trust. Huwezi kufanya hivi vitu pasipokuwa na trust. Wanaharakati, hii ni muhimu sana. Kwa nini tunahitajiana kuaminiana? Kwa nini tunahitajiana kuaminiana? Nisikilize kwa makini sana. Trust, imani ya kuaminiana. Hatuwezi kufanikisha maandamano yetu ya kushtukiza. Hatuwezi kufanikisha kutoa watu barabarani mamilioni pasipokuwa na trust ya sisi wenyewe ambao tumeamua kuwa wabeba maono. Tunaposema trust, kufahamiana, wengi wanajua kwamba kufahamiana ni majina ya uraiani. Unataka umfahamu mwenzako majina ya uraiani. Wengi wanaelewa kwamba ni kujuana sura. Wengi wanajua ni kukutana ana kwa ana. Sio kweli ndugu zanguni, kwenye mapambano ya kidigitali na ya mtaani, hiyo sio imani, huo ni mtego. Tunaposema kuaminiana, sio kujuana kwa sura, wala sio kujua majina yetu ya uraiani, na wala sio kukutana hata siku moja, hata siku moja. Nimekuja kuangalia kitu kimoja. Kuna mwenzetu mpambanaji, nafikiri mnamfahamu wengi sana.
Kwenye kuna
Sehemu alipo sasa hivi sio nzuri, lakini kuna mistake aliifanya sana mpaka kuingia kwenye huu mtego.
fungu la moja
Ni hapa kwenye swala zima la trust. Wanaharakati wengi mnadhania tunaposema trust basi unajua wewe unatakiwa ni uwe unawasiliana na mimi kirahisi, tunapigiana simu, nitakutumia picha zangu. No, hiyo sio trust, hiyo ni hatari, huo ni mtego, huo ni mtego, huo ni mtego. Trust kwenye vuguvugu la haki sio ukaribu wa kibinafsi. Tunaposema trust kwenye vuguvugu la haki sio ukaribu wa kibinafsi. Nisikilizeni kwa makini sana wanaharakati. Trust ni nidhamu ya kiufundi na kiutendaji. Tunaposema trust ni nidhamu ya kiufundi na kiutendaji, sio kujuana, sio kutumiana picha, sio kujua mimi nakaa wapi eti kwamba ndo unaniamini, wala sio mimi kuwasha sijui kuwasha kamera ya video eti mbona PFD anajionyesha. No, hiyo sio trust. Inapofika hatua ya kujiandaa kuwashawishi wananchi, nisikilizeni kwa makini sana. Tusiamini kwamba tunapopiga kelele kwenye hizi live, watu tokeni, watu tokeni, lakini cha ajabu watu hawatoki. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini cha ajabu watu hawafanyi. Unajua ni kwa nini? Hapa ni kwenye trust. Inapofikia hatua ya kujiandaa kuwashawishi wananchi, nia yetu pekee ni moja. Nia yetu pekee ni moja. Nia yetu pekee haitakulinda dhidi ya maadui. Nia yetu pekee haitokulinda dhidi ya maadui. Itakulinda tu ni jinsi tunavyoaminiana bila kuwekana hatarini. Full stop. Tunaaminiana vipi bila kuwekana hatarini? Hapo ndo kuna kitu cha msingi sana wanaharakati. Utamwamini vipi mwenzako bila kumweka hatarini? Tutafanya vipi mikakati bila kujuana? Tutafanya vipi mikakati bila kukutana face to face? Yapo mambo matatu ya kujenga trust sahihi. Yapo mambo matatu ya kujenga trust sahihi. Nisikilizeni kwa makini wanaharakati, hii ni faida kwetu wote. Nafanya hivi, naongea hivi kwa sababu na uchungu. Tumeshafikia hatua nzuri sana. Karibia 90% za wananchi wote wa Tanganyika wanaichukia CCM, wanachukia serikali iliyopo. Watu wote wako tayari kutoka barabarani. Sisi tuliobeba maono, sisi ambao tumeamua kuwa sauti ya wanyonge, tunashindwa kwenye kitu kidogo, yani kidogo sana hapa kwenye trust. Hapa kwenye trust.
Na wenzake
Na ndio maana nikaona kuna haja kwa nafasi yangu nije nielezee, nije tuelekezane hapa kwenye trust ili tuweze kufanya haya maandamano.
Kwa hiyo station yako hataki.
Sio kuita tena wito wa kimaandamano.
Ni wajinga.
Tunatakiwa tufanye maandamano. Yaani sasa hivi tunapoelekea tukielewa vizuri hapa kwenye trust, sisi tutakuwa hatuitishi maandamano, tutakuwa tunafanya maandamano.
Pale yaani ukiwa sasa zote
Oya, kuna waziri fulani anazingua. Tunasema hataki kuelewa. Tunasema hataki kuelewa, sasa tunaitisha maandamano. Tunataka kufanya maandamano. Mwezi ujao tarehe fulani maandamano, hatumtaki waziri wa elimu.
Na anakutafuta anakubembeleza,
Hapo tushakuwa na serikali mpya sasa, ina katiba mpya na nini, tunaishi raha mustarehe.
saidika, anakupa maloni, maloni, unalipa na faida na bado pesa zako pia wanazitaka.
Tutakuwa tunafanya tu. Jamani, tunataka kufanya maandamano. Full stop. Sasa issue iko wapi? Iko hapa. Hapa kwenye trust. Mambo haya matatu makubwa ndio yanajenga trust sahihi. Wanaharakati nisikilizeni.
Na huwa wanakwambia ndio,
Itawasaidia nyie wote huko kwenye mapambano ambayo mnayafanya. Hao watu hii tunaifanya hapa, unajua kuna kitu waga najitahidi kukisisitiza sana.
yaani wanakwambia tu vizuri. Sasa mtu mwenyewe unajua hao ni wazuri.
Tunaposema cell structure wazee, yani hakuna haja wanaharakati wote tufahamiane sisi.
Wakukazia.
No. Yani huko mlipo, huko mlipo, huko huko mlipo huko, Ndiyo maana ya sales structure.
Ndio kwako.
Na wewe unatengeneza timu yako huko huko. Sasa haya mambo matatu ndiyo yanajenga trust sahihi. Kwanza, lazima kuwepo na nidhamu ya usalama. Nidhamu ya usalama. Hii nidhamu ya usalama iko vipi? Wewe utaniamini vipi kama mimi ni mwanaharakati halisi? Ni kwa sababu napiga nondo, kwa sababu PFD anaelezea hapa, kwa sababu PFD anaongea sijui kweli sijui nini, au kwa sababu PFD anafanyaga hivi? No. Huwezi kumwamini mtu kwa sababu anapiga nondo. Lakini nidhamu ya usalama, nidhamu na hii tunaposema nidhamu ya usalama ni aje ndugu zangu? Tunaaminiana pale kila mmoja wetu anapolinda akaunti yake na taarifa zake za siri. Sijui kama mmenielewa vizuri hii pointi. Nidhamu ya usalama iko vipi? Yaani ukikutana na mwanaharakati ambaye yeye mwenyewe kwanza anakutengenezea mazingira ya wewe kujilinda au yeye kujilinda, hiyo ni pointi moja ya kwanza ya kumwamini huyo mtu. Yaani ukikutana na mwanaharakati lile kusema labda mnawasiliana, unakuta yeye, yani wewe unawasiliana naye, lakini yeye anaanza kwanza kujilinda yeye binafsi. Yaani anakutengenezea wewe mazingira na wewe ya kujilinda kiusalama. Hiyo ni nidhamu ya usalama. Ukijilinda mwenyewe umemlinda na mwenzako. Wazee, hii ndio trust tunaanza nayo hii. Maana yangu ni nini hii trust? Maana yangu ni kwamba nataka tufanye maandamano, sio tuitishe maandamano. Hatuwezi kufanya strategies pasipokuwa na trust. Hatuwezi kufanya action pasipokuwa na strategies. Unaona vitu vinavyofuatana? Huwezi kufanya action pasipokuwa na strategies, na huwezi kufanya strategies pasipokuwa na trust.
Nikwambia mtu nakwambia
Kwa hiyo kuna vitu, hizo mbinu zote ambazo ameziongea Jeje, bila trust hazifanikiwi. Na trust sio kuonana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni nidhamu ya usalama ambayo tumeona kwamba tunaaminiana pale kila mmoja wetu anapofanyaje, anapolinda akaunti yake na mambo yake binafsi.
Hawa walipoongea kweli maskini kweli lakini wote hapo sasa
Ukijilinda mwenyewe umemlinda mwenzako. Kutumia majina ya bandia, fake account, sio uoga.
kina baba Gemeka
Sisi wote ambao tunatumia hizi fake account hapa sio uoga, wala sio kwamba tunaogopa, hapana.
Nakwambia ukijidanganya ukanunua gari kidogo.
Ni mkakati mahususi wa kulinda mtandao wetu usisambaratike.
Gari cha mwanzo itanikufuki itasaidia watu wenye sasa wasaidiane na watu watasaidiana kabisa.
That's why tunatumia majina fake ili tuendelee kulindana wenyewe kwa wenyewe.
mimi nasema ndio watu
Hiyo ni nidhamu ya usalama. Ndio mwanzo kuona kuna mtu anapanda hapa anatumia majina yake, anajiposti, akianza kuongea tu unakuta mtu anamwambia wewe ndo majina yako ndio.
Kwa sababu utaitumia sahihi, lakini wakati wa kuondoka atakwambia umpe mwachie ile atakuwa nakupa pesa.
Sasa mbona umejiposti posti sijui jifute, hebu shuka kwanza.
Atakupa pesa kama ni miezi 2, atakata atakwambia sifanyi kazi, sijui haifanyikaje, haifanyikaje, na anafanya kazi.
Yaani ukiona mtu anakuambia hivyo automatically hiyo ni nidhamu ya usalama. Yaani moja kwa moja hiyo ni first point ya kwamba huyu ni mwanaharakati halisi.
Na ukisema wamnyima,
Yaani ukiona mtu yaani yeye mwenyewe anakupa ile hatari.
utakuwa unataka umenunua kitu na umekiweka si cha kupigwa na nini sijui nini.
Naonaga hapa watu wengi wanapanda wanatumia majina hawajui. Kwa unakuta tunawakumbusha, wanawakumbusha, wewe au majina yako ndo majina yangu. Yaani hajui, maskini ya Mungu, haelewi kama anacheza na moto. Sasa yule mtu unaona anamkumbusha, yaani wewe kama ulikuwa humwamini hapa ulipo, yaani ukishaona amemkumbusha mwenzake hapo, yaani hiyo ni sababu ya kwanza kabisa kufanya wewe ujue kabisa huyu ni mpambania haki mwenzangu. Kwa sababu nini? Ana nidhamu ya usalama. Kwa sababu ni nini? Ameonyesha kujilinda na unamlinda na mwenzako. Lakini vile vile kitu cha pili, kutunza siri na kutunza mipaka. Tusikilizane kwa makini sana hapa. Kutunza siri na ni vitu vitatu sana tu ambavyo vinajenga trust. Kutunza siri na kutunza mipaka. Hapa kwenye kutunza siri, ndugu zanguni, usitamani kujua yale mwingine, yani usitamani kujua mwenzako anaitwa nani au yuko wapi. Mtu anayekulazimisha umpe taarifa zako binafsi au eneo ulipo, huyo sio mwenzako, huyo sio mwanaharakati. Kuaminiana ni kuheshimu mipaka ya kidigitali. Yaani kama unataka uaminiane na mtu, inamaanisha unalinda mipaka ya kidigitali. Tumekutana huku mtandaoni, ni lazima uheshimu mipaka. Mipaka ni ipi? Tunaelekezana hapa kila siku.
Sasa mtu umeisha, ameanza kuzeeka.
Tunaelekezana hapa kila siku. Kwa nini tunaambiana hivi vitu? Tunavishana ujasiri. Wazee, nishasema kila siku, sisi haya sio maisha yetu. Kwamba kila siku tunakuja tunafungwa, tutakuja kukamatwa wote kadri tunavyozidi kuchelewa. Ndio maana tunataka watu wavae ujasiri.
Na kuvaa ujasiri sio kutokuwa na hofu. Kuvaa ujasiri ni haya tunayoelekezana. Cha kwanza lazima uwe na nidhamu ya usalama. Cha pili ni kutunza siri na kutunza mipaka. Haina haja ya kumjua mwenzako anaitwa wapi, anaitwa nani, anakaa wapi, anaishi wapi, majina yake ni nani. Ukiona mtu analazimisha akujue, huyo mtu muogope sana. Mtu anakulazimisha umpe taarifa zako binafsi. Mmekutana na mtu anakuambia washa kamera, piga, mtu anakupigia video call. Wewe umemwamini sana. Hiyo ni hatari. Video call ya nini? Lazima tu tuna mipaka ya kidigitali. Oya, tumekutana kwenye harakati TikTok, ndio. Sisi ni harakati, basi tubaki hapa kwenye harakati. Unataka wewe video call ya nini? Video call ya nini? Hivyo unaishi wapi? Unaishi nchi gani? Ya nini? Hapa ndo tunakuja kusema ule usaliti. Sasa kesho kesho kutwa mnakuja kugombana, kumbe mtu ana sababu, ana nani zako binafsi. Kwa nini mtu asikuchomeshe? Lakini tukisimama kwenye mipaka ya kidigitali, hata tukigombana kesho, wewe utaenda kunionyesha nini kwa yaani huyu hawezi kutoka hapa hata kwenda Uganda pale kuomba kazi. Hapewi. Si form 4 failure. Ili apandishwe cheo lazima auwe watu. Lazima auwe watu. Sasa unakuja kuona ni jinsi gani bado tuna kazi ya kufanya. Sasa ndugu zanguni, hizi njia tatu katika trust nafikiri mmenielewa vizuri: nidhamu ya usalama, kutunza siri na kutunza mipaka, umoja wa madhumuni. Tumeishiwa muda, ishafika saa 5. Hizi nitakuja kuzichambua vizuri kwa sababu tuna kesho tena tutakuwepo hapa kama kawaida saa 1:30. Hizi nitazielezea vizuri, nitazitolea mifano vizuri sana muone wenzetu waliwezaje kufanikisha hizi operation za maandamano za kushawishi wananchi na wakaweza kutoka barabarani. Mtakuja kuona kesho. Kwa sababu unaweza kusema PFD hizo vitu havitowezekana. Sasa vitu unaweza kufanya vipi mtu hamjuani, haujui yuko mkoa gani, mnaweza vipi mkaratibu? Kesho tutaona na nitawatolea mifano kabisa ya nchi. Huwa nasema kila siku tumieni dark web. Hizi dark web ukilipia tu wanawaambieni vitu paka vya ndani. Tuwe tunaumiza kichwa. Yaani tufanyeni hivi kwa mapenzi, usifanye hivi kwa sababu mimi hata siku moja huwezi kunikuta eti nafanya hivi eti kwamba sijui niombe, sijui jamani nataka nifungue live, sijui nichangieni hapa ya bando na nini. No, ukifanya kitu kutoka ndani ya moyo ni lazima usote, hasa kwenye kupigania haki. Ndio mimi waga najitahidi, Mungu akiniambia tu bana fanya hichi, nafanya. Mungu akiniambia siwezi pumzika, ndio kunaona kuna muda unaweza kuona napumzika, hamna madarasa. Huwa napenda sana kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu ananiambia sasa hivi unatakiwa uelekeze hichi kitu. Kila mmoja hapa, kila mmoja ana karama yake. Mimi nawaambieni kila mmoja ana karama yake. Kwa sisi wanaharakati wote wapigania haki. Kuna mtu amepewa karama ya kupendwa tu automatically. Yaani anapendwa na watu tu. Yaani anapendwa na watu tu. Yaani unaweza kuwa labda unamsema hivi lakini watu wanampenda tu. Kuna mtu amepewa karama akiongea kitu sauti inatembea, watu wanasikia wengi. Unaona, mimi nawaambieni ukweli. Kila binadamu kapewa karama yake. Kuna mtu anaweza, kwa mfano labda niseme mimi nimepewa karama ya mimi sio mwalimu, mimi wala sijasoma professional ya teacher, mimi sijasoma wala education, sijasoma masuala ya walimu. Mimi nimesomea zangu business administration. Ndio vitu ambavyo nilivyosomea huko chuo. Umeona? Yeah. Lakini unakuja kukuta automatically na karama tu ya kuelezea watu. Nikisoma kitu nikakiangalia naweza kukidadavua. Mtu akwambia kabisa, wewe ni mwalimu, lakini mimi sina professional walimu. Hii ni karama tu from God unapewa, unakuwa unaweza na unaweza kutumia. Kwa hiyo ukipewa kitu bure, toa bure, usiombe malipo. Ndio maana kile ninachoona kwa nafasi yangu unaweza kukisema, nitakisema, nitakielekeza, nitaongea hivi, end of the day tupate ushindi wa taifa letu. Sasa haya mambo matatu ambayo nimeelezea leo kwenye trust nitakuja kuyachambua vizuri kesho kwa sababu muda wetu umetuishia kwa undani sana, tutatoleana mifano. Kama tutakuwa na muda, atataka kuuliza maswali atauliza maswali. Live yetu inaishia hapa, lakini vile vile niwakumbusheni ndugu zangu, nawaambieni ukweli. Mimi sio mtu sana napokuwa napewa za ndani sana kuja kuongea kwamba nimeambiwa hivi, mimi sio mtu wa design hiyo. Umeona?
Pia kutakuwa na vipindi vya sheria siku za Jumamosi na Jumapili chini ya Advocate Maria na Dr. Harris. Jamani, haya mambo ni muhimu sana. Unajua hawa watu wanapo hivi vitu vya sheria sijui nini, mnaweza mkawa mnapuuzia, lakini mimi naombeeni ukweli. Naombeni ukweli kabisa. Kama if we are very serious, haya mambo ni muhimu sana. Mimi naombeni ukweli. Sudani pale hii nilielezea sana. Waliunda ile ni SPA, Sudanese Professional Association. Kulikuwa kuna wanasheria, sijui kama mnaelewa. Kulikuwa kuna waandishi wa habari, kulikuwa kuna madokta, kulikuwa kuna walimu, kulikuwa kuna wakulima, kulikuwa kuna paka wanani hawa wakulima hao. Ningependa hapa kuna wengine ni nani, ni madoctors. Nyie madoctors sometime mnajua jinsi gani kuna mambo mimi niliyafundisha hapa kwenye maandamano, japokuwa sio professional yangu, mnaelewa mambo ya huduma ya kwanza. Mnakuja kama kuna watu ambao mna professionals za doctors, mnaandaa live, mnasema hapa jamani, mimi nitakuwa na live siku fulani, nitafundisha udaktari, mambo ya kujilinda, mambo ya first aid kwenye maandamano. Jamani, mkiwa mpo pale katikati ya maandamano, mnaweza mkafanya first aid nyie wenyewe, inatusaidia. Kwa hiyo hapa kuna wanasheria wamejitolea kutuelekeza baadhi ya sheria. Tusidharau, tusidharau, tusidharau. Kila kitu tunakihitaji. Kila kitu tunakihitaji. Kwa hiyo huyu ambaye amesema hapo, tukutane hiyo siku tukawasikize. Mimi mwenyewe nitakuwepo hapo na nitasikiliza. Mimi napenda kujifunza kila kitu, ndio jinsi. Yaani ukiona mtu amejitolea kitu kukufundisha, kisikilizeni. Kiwe kina nini, kinatuletea faida kwenye watu na afya, kwa sababu tunahitajiana wote, tunahitajiana wote. Kwa ndugu zanguni, asanteni sana. Live yetu inaishia hapa, lakini pia nilikuwa sijamalizia hichi kitu. Kuna taarifa, kuna watu wanapewa taarifa za ndani kabisa. Hawa jamaa wanaroga. Yaani nawaambieni ukweli, hawa jamaa wanaroga, hawa jamaa ni wachawi. Yaani nyie mmeweza kuwa mnaona sisi mara tunapishana, tunapigizana kelele, mnafikiri ni kawaida. Sio kawaida. Huyu Samuya ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Na hakikishieni 100% ni mchawi. Wanakunywa damu, wanaroga, yani wanaroga. Ndio maana sisi tunapigania haki huku unakuta mara hivi mara hivi. Mimi naombeeni ukweli. Mimi si watani, yani kuna watu wanawajua hawa. Wanawaambia kuna hili leo limeenda kufanyika, hili limeenda kufanyika, hili limeenda kufanyika hili. Mimi naombeeni ukweli. Kwa hiyo maombi ni muhimu. Nimesema hichi kwa sababu kuna nani, Cutie Maria, dada Cutie Maria na dada Bantu, na wenyewe watakuwa wanafungua live za maombi. Unakuja kuona vitu kama hivi unavidharau, lakini ndio ushindi. Can you imagine unaenda kwenye live za Nondo tunazijua. Live za Nondo zinahitajika muda wote. Yaani muda wote ambaye anaweza akafungua live ya Nondo, wewe fungua.
Yaani unatosha rudishie, lakini ilikuwa bado zaniuma
Watu wanapiga Nondo, wanapiga Nondo, wanapiga Nondo. Tunamjua kuna comment moja niliona mtu anasema Sama is the king of Nondo.
pale, na ndio huyo ndio kwenda hivi.
Sama is the king of Nondo. Unaona? Anapiga Nondo. Huyu jamaa kwa nafasi yake anawababua. Kwa hiyo hawa watu wa Nondo, live za Nondo mimi nashauri ziwepo muda wowote. Nondo, Nondo, Nondo. Alafu kuna watu ambao wanakuwa ni specific. Kwa mfano ndo hapo kwenye maombi. Dada Maria, dada Cutie Maria anafungua maombi. Twendeni pale. Hiyo siku inakuwa ni siku ya maombi. Tunasikiliza, tunakaa pale, yanapigwa maombi. Mimi nawaambieni ukweli, ndo hawa jamaa tunazidi kuwapoteza. Shetani tunamkimbiza, huwezi kupigania haki, tunamweka Mungu mbali. Kwa hizi live za maombi za dada Cutie Maria, dada Bantu, tunaenda pale tunasikiza maombi, tunaongea maneno ya faraja, tumemaliza. Siku ambayo maki mida yangu ni Jumatatu na Jumanne. Haya, kuna hao ambao wamesema kuhusu masuala ya sheria. Lakini pia nitaomba hata barua za nje ni muhimu. Okay, sawa sawa. Hata nitaomba hao madaktari, kama kuna watu ambao wana professional daktari, jamani tunawahitaji. Tafuta jina lako feki, njoo anza kufungua live za kuwafundisha watu first aid kipindi cha maandamano, tujue jinsi gani tunaweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, hasa katikati ya maandamano. Hivi vitu ndo vinaanza kuwapa watu ujasiri, kumbe ninaweza kupambana, kumbe ninaweza kupambana, kumbe ninaweza nikaenda barabarani. Mtu akishaona hivi vitu vipo, hawa wanasheria wanasema haki za maandamano ni hivi na hivi na hivi, haki za kisheria ni hivi na hivi na hivi. Hata kama tunajua nchi yetu haifuati sheria, hata kama tunajua nchi yetu haifuati sheria, lakini ukishakuwa umekijua, inamaanisha wewe unapigania kitu ambacho unakijua. Automatically inakupa ujasiri. Kumbe tukiweka serikali ambayo itafata sheria na katiba, kumbe muda wote nitakuwa naandamana, muda wote nitaweza kuongea hivi, inakuwa ishakujenga. Kwa mimi wito wangu ni kwamba tuthamini sana hawa watu ambao wanajitolea na kuelekeza vitu Tuthamini sana. Navuta muda lakini tusikate tamaa. Kwa hiyo hapo tumeshaona kwamba Jumamosi na Jumapili Dr.
Wauma.
Harris, Tuti Maria wapo kwenye sheria na wote kwa nafasi yetu, kwa umoja wetu tuungane pale. Jumatano na Alhamis Cutie Maria na Dada Bantu wanafungua live ya maombi kwa sababu tunarogwa mno, tunarogwa mno. Jumapili okay, jeje. Jumapili ni saa 3 za moto. Okay, it's fine. Jumapili saa 3 za moto. Jumamosi ni sheria, tutaangalia hapo, tutaweka mambo sawa, tunafundishana sheria. Lakini vile vile pia hapa katikati niomba kama kuna madaktari jamani. Watu mnafahamiana na watu wengi sana. Hapa katikati kama kuna madaktari mnaweza mkaorganize watu wakafungua, tukaanza kupeana tena huduma ya first aid ambayo tunaweza tukapeana wenyewe pale tukiwa ndani ya maandamano. Hii inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, ratiba ni hiyo, tusikose kwenye maombi.
Ambia utamwonea huruma so nimefanya nimeiona
Hawa watu wanaroga. Mimi nikiwaambieni hivi msifikie na watania, tuna taarifa za 100%, 100%. Tena Samia ni mchawi kinoma, anaroga mno. Mimi nawaambieni hakika 100%, na kama kuna watu wake hapo wananisikia wanajua, wanajua kabisa.
Utamwonea huruma.
Kwa hiyo lazima tuweke mambo. Kwa hiyo kwenye haya maombi tushirikiane, tukasikilize pale, watu wataongea, watu wataongea na nini, tutapiga maombi, tutaongea maneno ya faraja, tutamkaribisha Mungu.
Msanii mkubwa kama
Mtaanza kuona nyewe automatically. Kuna kaustaarabu kanaanza kutokea kenyewe tu. Tunarogwa. Mnacheka. Mimi naomba tunarogwa sio poa. Samia ni mchawi, ni mrogaji, ni mlozi, sio poa. Basi baada ya kusema hayo ndugu zanguni, nafikiri Mandela kaomba aongee kwa dakika 3. Of course live yangu nafungaga saa 5, nimepitiliza muda, mnisamee sana.
Lakini na Shesha hajaongea bwana Mandela. Shesha na sirudi nyuma. Shesha na sirudi nyuma hajaongea japo dakika 5.
Ya okay, basi nampa nafasi Mandela, utaongea kwa uchache sana and then tutakuja kwa sababu sirudi bado uliongea hata kidogo, utaongea kwa dakika 5, alafu baada hapo utamaliza brother Shesha, tutafunga live. Asanteni sana. Karibu Mandela.
Asante sana, nisichukue muda mwingi sana kwa sababu umegusia jambo la maombi na kuna taarifa zilitoka kwamba huyu mama alienda kuchinja ngamia Komoro, na hii yote kuloga, na kitu ambacho kinawachanganya mpaka sasa hivi wanaona mipango yao haiendi vile ambavyo walikuwa wanategemea. Ni kwa nini? Kuna watu wanaomba sana. Kama mnafuatilia alikuwa ameenda msituni, ameomba mpaka akawa amedhoofu. Kwa hiyo niwaambieni tu, kuna watu wanaomba sana juu ya hili taifa, ndio maana unaona mpaka sasa hivi tumesimama hapa tuliposimama. Haya mambo tulikuwa bado yani tunapotezwa kabisa na huu mwenge, yani zote hii ni mambo ya uchawi uchawi, yani haya yote yanayofanyika. Kwa hiyo jamani, kila mtu kwa imani yake afunge, aombee taifa. Hawa watu wameloga na wanaendelea kuloga, lakini Mungu anasimama na sisi. Kuna mtu alitoa ushuhuda, alisema yani katika ndoto zake aliona Waarabu wanarudisha mali za Watanganyika. Kwa hiyo huu ni ushuhuda uliotolewa, bado haujatokea, lakini ni mambo ambayo mtu aliyaota, aliyaona na hata hii kuteswa kwa Lissu aliyazungumza. Kuna kiongozi mmoja wa upinzani atateseka sana. Kwa hiyo jamani, tuendelee kuomba kwa imani yako, yani uombe, ufunge, uombe, ombea taifa, ombea wote wanaonyanyasika, na huyu mama lazima ataanguka, kwa sababu Tanganyika miaka yote ilikuwa imepata uhuru hii nchi kutetewa na mataifa yote, yani haijawahi kutokea. EU wako na sisi, Marekani wako na sisi, SADC wako na sisi, AU na wengine.
Kaka Mandela, sorry PFD, kaka Mandela, nikukatisha kidogo, nizungumze hilo la maombi kidogo afu niwaache hapa, maana nina issue nataka niingie afu nitakuta live imeshaondoka kidogo.
Naomba wewe endelea tu, mimi nimemaliza.
Samahani. Ah, okay. Wajameni, ndugu jamaa, wapenzi, kama alivyokuwa anaendelea kuongea kaka Mandela hapo, tuombe, na kuna watu wanaombea hili taifa kweli. Wale ndugu zangu Waislamu, naomba mkienda kwenye hizo live muende na udhu. Namuona dada Miriam yuko hapa, muende na udhu umejaa maombi ya chapo, msiende pale ukasema udhu umepotea. Najua kuna ile nyingine huwa haiepukiki ile ya udhu kwa wamama, kama ni hiyo fresh, lakini hizi nyingine nyingine hizi achana nazo.
Mje pale mmejaa udhu wa kutosha. Umeona? Cutie Maria na Bantu, Cutie Maria na Bantu watakuwepo pale. Na mabango nafikiri yataanza kutoka. Kutana na mabango ya maombi please. Yapeperushe. Yapeperushe hayo mabango. Peperusha hayo mabango yaende. Peperusha hayo mabango yaende. Peperusha hayo mabango yaende. Itakuwa Jumatano, na nafikiri walivyoamua au maamuzi yaliyofanyika ni kwamba haya sio maombi kwamba yatafanyika alafu ndio yanaishia wiki hiyo hiyo. Yani itakuwa ni mwendelezo, kwa sababu tumepata taarifa huyu jangili Samia anachinja mbuzi kila siku za kafara. Kila siku. Kila siku. Usikute anataja tena majina yetu kwa TikTok. Usikute wanataja na majina huko ya TikTok. Wanawataja wapiga nondo huku, wanaosikika vizuri. Usikute wanawataja. Wewe unashangaa mtu anaanza kusikia uvivu, hataki tena TikTok, kumbe ameshachapwa kafara lake huko. Unashangaa mtu PFD anakuambia ah, kaka Marcus mimi bwana sifungui live tena bwana. Kumbe kuna kafara lake limeshatolewa, limeitwa PFD. Umeona? Limeitwa PFD, limechinjwa likondoo, limeitwa PFD pale, anambia life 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 life, lisiongee tena, mdomo uwe bubu, asikie uvivu. Huyu naye huku kila siku unaongea naye anakuambia asikie uvivu. Umeona? So tuombe. Alafu hii inaongea ni serious, yani kwamba kuna vitu watu wanachinja, au huyu mwanamke anachinja makafara. Anachinja kweli kweli. Anaagiza mang'ombe, mbuzi, kondoo. Umeona? Anachinja. Kwa hiyo tuombe vya kutosha. Jumatano, Ijumaa na Jumamosi tutakutana kwenye hizo live saa 1 kamili. Tutakutana kwenye hizo live. Mimi najua watu hawapendi maombi. Humu ndani watu hawapendi sana maombi. Hawapendi sana. Ila tuje kwenye maombi. Mimi nawaambia ukweli. Kwa wale ambao wanausoma ulimwengu wa roho, kwa wale ambao wanajua kusoma ulimwengu wa roho, yeye uweza ni Muislamu au ni Mkristo. Kama unajua kusoma ulimwengu wa roho, yani utajua, yani hata kama tena hasa hasa wanaharakati ku TikTok, tumechakazwa kwenye ulimwengu wa roho vibaya sana. Tumechakazwa, yani tumechakazwa vya kutosha. Kwa hiyo maombi yatatuinua hapa. Na kuna maombi ya watu wengine wameendelea kuomba, ndio maana bado tumeendelea kushikilia uuzi kama alivyosema Mandela. Yani kuna kauzi bado tumekashikilia. Sasa kasikatika yaka. Inabidi tukiingia kwenye maombi, badala kuwa uzi tena ibadilike na kuwa kamba ngumu. Tunaendelea kupanda hiyo kamba. Kwa hiyo maombi. Na hata nimemwona Bantu hapa. Bantu hapa yupo Miriam, kuwa na udhu. Mimi nakuaminia ukiwa na udhu Miriam, unachapa kweli kweli. Kuwa na udhu, njoo tupige zile alfa alfa zile. Yaani mpaka waone nyota nyota huko Ikulu. Wakitoka kafara hivyo wanaona nyota nyota. Wanaangukia hizo kafara zao. Yaani wakitoa, alafu nyie Waislamu si mna zile dua zile, ni mtu akitoa kafara huko mzee anaanguka na kafara lake afie huko huko. Pigeni hizo, tuitieni mashehe wachape. Wapige hizo dua mpaka kule waone nyota nyota. Mimi kuna shehe mmoja yuko sijui Kigoma kule alikuwa anasoma dua mpaka sijui nini nini sijui, yani kamti kanasimama kenyewe kanaanza kuota. Tunataka hizo dua mchape mpaka Samia wote aote nani mabuibui mdomoni. Akiongea anaongea ushenzi tu. Tunataka maombi. Yani sasa hivi hakuna kuzichoka hizo live. Moja, tusizichoke. Ukiona tu umechoka hiyo live, jua kuna kafara lako limetoka. Yaani ukiona tu unasema ah, mimi live ya maombi siendi. Jua Samia kashapiga la kwako. Umeona? Jua Samia kashapiga la kwako huko likafara huko. Jeje maombi. Wewe tena wewe jeje wewe. Yaani tena wewe jeje unasikia wewe ndio unaweza kutoa makafara ya kutosha na haya mataktiki unayotoa humu ndani. Yaani unashangaa zinachinjwa mbuzi tatu. Umeona? Zinachinjwa mbuzi tatu kwa ajili yako. Huyu mwanamke asiongee tena. Huyu mwanamke asiongee tena. Huyu mwanamke asiongee tena. Umeona? Nakuja kujeje mdomo unakuwa mzito, zege. Kwa hiyo tunataka maombi. Mje tuchape maombi. Mimi of course Cutie Maria na Dada Bantu watakuwepo pale. Na mimi mara nyingi nitakuwa nahudhuria hayo maombi. Wakina PFD tafadhali sana, ukiona mabango peperusha hayo mabango. Tunapigia PR maombi hivi nafikiri sio ya muhimu. Jamani, maombi ni muhimu kushinda hata hizo nondo. Come and pray. Thank you very much.
Asante sana, asante sana. Karibu, sirudi nyuma, karibu kwa machache ndugu yangu.
Afu baada hapo bwana Shesha utamalizia, tutafunga live. Ah, sasa tupo nje ya muda kabisa.
Mandela alikuwa hajamaliza au kamaliza?
Mandela kwa shamaliza.
Eti Mandela alikuwa amemaliza? Okay, sirudi nyuma, naomba
Kamaliza.
Mandela kamaliza, kamaliza,
tuokoe muda.
Mandela kwa shamaliza.
kamaliza.
Karibu, sirudi nyuma.
Mwachie basi, rudi nyuma, tuweze tusirudi.
Okay, mi naombeni tu ni dili na sehemu hii hapa ya naenda tu kwenye masuala ya haki hili, maana kila kitu ambacho unacho unakiona ambacho kinakuumiza inahusiana pia na hii hapa. Hii yote tunaifanya hapa ni kwenda kuisukuma serikali harimu ifanye vitu ambavyo vinatakiwa labda au iondoke. Sasa hii mimi nataka tu, kwa sababu hapa tumegusiwa neno kwamba elimu ni duni sana katika sisi wanaharakati wengine ambaye tunaanza au wa mtaani huku, wengine hawajui kinachoendelea. Hata akija hapa anapita tu kwa sababu hajui na amezoea tu kwenda kuangalia sijui watu sijui kaweka nguo upande kwenye nani TikTok, anaenda kukaa huko huko tu. Unajua hivi vitu vinatuumiza sana Tanzania, Tanganyika wenzangu. Hili swala kwanza la Mheshimiwa Lissu, mkiingia kwa undani zaidi, kuna kitu kinatengenezwa, japo kwamba amekuta mtu ambaye Mungu anamlinda muda wote, kuna kitu anatengenezewa, japo kwamba wanataka ile jambo lile jambo lao lile likatiki, alafu litaleta madhara kwa huyu bwana huyu Mheshimiwa Lissu, italeta maono yangu mimi naona mbali sana. Kuna kitu kinatengenezewa ambayo ni inakuja kumfungia yeye vitu vyake ambayo upambanaji. Kwa hiyo sasa, hebu tujaribuni sana kudili hapa, kwa sababu hii yote wameleta hawa hapa, hawataki watu ambao wanatetea rasilimali zao. Ukionekana tunafanya hivyo, wanatumia polisi. Tatizo kubwa ni hii hapa, polisi wamedili sana na mtu mmoja ambaye ni Samuya. Kwa nini sasa leo watu wanaogopa, oh, ukitoka polisi wanapiga risasi? Jamani, hivyo wangapi wameshauawa? Polisi wameua watu wengi sana. Tume ya Chande imekuja hivi imezurura zurura, imetumia pesa zenu. Mi naambia siku ipo siku, hata kama nchi inaendelea kuuzwa, ipo siku watu watakosa hela. Hapa sasa hivi hela hamna. Usikute tu matamasha sijui nani matamasha sijui miaka 30 sijui wasanii hawa wote wale wanaenda kujaa pale ni wachafu wasenge, mapolisi machafu wanaingia mule, wanajazwa, washapewa mahela tu kibao, nendeni mkajaze huko ili mwapoteze akili zao, wajue kwamba kuna watu wanatushabikia. Mjue hilo pia, hilo linatumika sana kutumia hela za rasilimali za nchi. Watu wanapewa sana viingilio sijui 50,000. Hamna Mtanzania ambaye anatoa 50,000 kwenda kuingia kule. Mambo ya milioni 10 sijui meza, nani anaenda kulipa kama sio ujinga ambaye tunaenda kutengenezewa na mtu mmoja? Wale ni polisi wadogo wale wanajazwa mule, wanaenda kuangalia vitu. Zile ni hela zenu zile zile zinazunguka, mnayoibiwa zinazunguka zinaenda mule. Watanzania ambaye mko hapa, ambaye mna roho zile, sijui nifanye hivi, sijui amka, tetea Watanzania wenzako ambaye wako mbele wanapambana, kawasaidie, ingia kwenye msafara huu. Kwa hiyo mpaka sasa hicho kitu ndio kinatakiwa kifanyike sana, na ufikirie sana, fikirie sana, fikiria kwamba nchi iko wapi mpaka sasa hivi. Kwa nini haya yote yanatokea? Kisa nani? Na hii vuguvugu ili ya kutokuelewana ni hii hapa, kumkamata mtu pasipo sababu yoyote. Kwa nini unamuonea? Watanzania wengi sana wanalo hilo rohoni, na ndio maana hii ishu ya mtandaoni haitoisha na haitoisha kwa sababu ya uonevu ya mtu mmoja. Hivi mpaka leo vitu vidogo tu hivyo hapo unaenda unashikilia bomba, basi umekutana na mwamba.
Jamani, hivi tunavyotaka sisi wanaharakati wa chini, tunataka tutue wamoja, na kama kwenye uaminifu twendeni kwamba kila mmoja wetu ambaye atakuja hapa awe amenyooka, na tutamjua. Sisi tumeanza muda sana, tunawajua ambayo watu wanyoka, wengine walikujaga wameondoka, matapeli tu. Matapeli tu. Tukaunganishe nguvu, twendeni hili swala nalo hili hapa kwa niaba ya Mo 29 hivyo liko chini chini, watu wanalifanyia kazi pote mbali hapa sasa hivi, kama alivyosema mjumbe mmoja, watu tunajikusanya, mtaona tu uchafu mtaani, peperushi viko mtaani, maandalizi hayo hapo. Asanteni, nilikuwa na mengi, sema muda tu mchache sana.
Brother Sesha, kwa ufupi sana unaweza ukamalizia hapo tukafunga.
Asante sana. Sasa mimi
Constable Kenya